Nataka nipongeze wizara na taasisi zake zote kwamba mmekuja na huu ufunguzi wa app, Maji App, ambayo taarifa za maji sasa zitakuwa wazi, miradi ya maji itakuwa wazi, wote tutakuwa tunaona miradi ya maji inavyoendeshwa, na ni matumaini yangu kwamba kutakuwa kunafanywa updates za kila mara, sio zile nini wanasema mitandao ya wizara nyingi hapa. Toka siku iliyofunguliwa kuna taarifa tatu tu, kila ukifungua ni hizo hizo, hakuna mabadiliko. Unatafuta taarifa kuhusu wizara, ukifungua ni yale yale, toka ilipofunguliwa hakuna kingine. Kwa hiyo nadhani hiyo app ya maji na yenyewe itakuwa inabadilika kila inapowezekana ili tupate taarifa za uhakika.
Mambo mawili ambayo niliyazungumza kwa kiongozi wangu, nilimwambia natamani kuona kwamba kwenye sekta yetu ya maji na kwenye wizara yetu ya maji kwa ujumla wake, basi swala la wananchi kupata maji linakuwa ndio kipaumbele cha kwanza. Lakini kipaumbele cha pili ambacho nitakisimamia ni kuhakikisha tuna taarifa sahihi. Kwa maana nyingine tuna takwimu sahihi, tuna data sahihi. Sasa kuwa na data sahihi kuna njia mbalimbali. Mnaweza mkawa mnaandika kwenye Excel, mnaweza mkawa mnaandika kwenye Word, mnaweza mkaandika kwenye table, whatever format mtakayoitumia. Lakini njia ambayo inarahisisha zaidi kuwa na takwimu nzuri zaidi ni taarifa za mifumo kutumika ipasavyo. Na hii mifumo lazima ijengwe na iwe user friendly. Ijengwe kwa maana ya kwamba mtu yoyote katika eneo letu anaweza akaitumia. Mnapotoka hapa mkarudi, mjue tumeazimia kwamba tunakwenda kuhakikisha kwamba mifumo yetu na hasa hii ya maji app inafanya kazi vile ambavyo ilikusudiwa. Kwa hivyo una kazi kubwa wewe mtakwimu katika eneo lako kuhakikisha kwamba takwimu unazozituma ni takwimu sahihi na unatuma kwa wakati ambao ni sahihi. Ile mfumo wetu usiwe static, uwe dynamic, uwe real time, kwamba nikiangalia leo na kesho nione tofauti kati ya leo na kesho, au nikiangalia kati ya wiki hii na wiki ijayo nione tofauti, au mwezi huu na mwezi ujao nione tofauti. Na huo ndio mfumo tutakaotegemea kutoa taarifa zetu zote za wizara. Tunapotaja idadi ya miradi tunaangalia tu kwenye mfumo. Tunapoangalia coverage tunaangalia kwenye mifumo. Tunapoangalia wakandarasi mbalimbali wanaojenga miradi yetu mbalimbali tunaangalia kwenye mfumo. Tunapoangalia miradi hii ina thamani kiasi gani nchini tunaangalia kwenye mfumo. Tunapoangalia vijiji vyenye huduma ya maji mpaka sasa hivi ni vingapi na ambavyo havina maji ni vingapi tunaangalia kwenye mifumo. Kwa hivyo kila kitu tunataka tutumie mifumo. Lakini mjue kwamba mifumo hii haitaishia kuitumia sisi tu kama viongozi wa wizara au kama watendaji wa wizara. Tunataka mifumo hii itumike pia kwa viongozi. Siku ile wakati tunazindua mfumo huu na kiongozi wetu, kama mnakumbuka, niliongea kwamba tunataka mifumo hii sasa watendaji lakini na pia viongozi wetu katika maeneo yetu ya kazi waweze pia kuwa wanaiangalia. Kwa katika level ya wizara tutaitumia, lakini pia katika level ya mikoa itatumika na viongozi wa mikoa, itatumika pia na viongozi wa wilaya. Na katika ile mikoa kwa mfano, tutaanza na waheshimiwa kwa mikoa, tutawapatia hii mifumo wawe wanaangalia pale, uongozi wote wa mkoa waweze kuangalia, uongozi wa wilaya waweze kuangalia. Lengo ni kwanza kuwa na taarifa, lakini pia kujua kinachoendelea katika mikoa yao, kujua kinachoendelea katika wilaya zao, na hata viongozi wa dola pia tutawapatia. Maana yake tunategemea kama mradi unaendelea pale, kiongozi yeyote wa mkoa, kiongozi yeyote wa wilaya, kiongozi yoyote, hata kama ni mheshimiwa mbunge, popote pale alipo, anaweza akaangalia nini kinaendelea katika eneo lake. Kwa maana nyingine na kwa maana rahisi, tunakuwa na usimamizi wa pamoja. Hili naomba nilisisitize na lieleweke sana.
Lengo letu tunataka tuwe na usimamizi wa pamoja kati ya sisi kama viongozi wa wizara na viongozi wengine katika maeneo husika, sababu sio rahisi na ni vigumu sana kwa kiongozi wetu, kwa mfano Mheshimiwa Waziri leo hii atembelee mikoa mitano kwa siku moja au mikoa 10 kwa siku moja, haiwezekani. Sasa nyinyi kwa sababu mpo kule ndio mnakuwa ni sehemu ya kumsaidia Mheshimiwa Waziri, ndio sehemu ya kuwasaidia viongozi wa wizara, lakini pia ndio sehemu ya kuwasaidia wananchi wetu. Ni vigumu kwa sisi kama viongozi wa wizara tufike eneo tuanze kujaza data wakati wewe uko pale. Wewe ndio utuambie katika wilaya yetu vijiji vingapi vina maji, vijiji vingapi havina maji.
Naitwa Prosper Buchafu, ni mkurugenzi wa sera na mipango, Wizara ya Maji. Leo tumekutanika hapa ni kikao kazi kwa ajili ya waratibu wa takwimu kutoka kwenye taasisi zetu mbalimbali nchini. Tunazo taasisi tofauti tofauti. Tuna mamlaka za maji nchini ambazo zipo kama 68. Kwa hiyo kila mamlaka ina mwakilishi atakayekuwa anashughulikia masuala ya takwimu. Tuna bodi za mabonde za maji zipo 9. Kila bodi itakuwa na mwakilishi ambaye ni mratibu wa takwimu ili tupate taarifa, na tuna RUWASA regional manager wapo 25 na DM kwa maana ya mameneja wa wilaya wapo 130, ambao kila mmoja tuna mratibu ambao ndio tunakutana nao hapa leo kwa ajili ya kupewa maelekezo maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mfumo wa maji hapo unafanya kazi. Haya ni maelekezo ya wizara na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya uzinduzi wa huu mfumo tarehe 22 Machi 2022 Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa tulipo tunajaribu kutekeleza, tunapokuwa tukianza huu mwaka wa fedha wa 2022/23 tuhakikishe kwamba tunatekeleza na mfumo unakuwa live kwa maana ya kupata taarifa, maana mfumo hauwezi ukawa mfumo bila kuwa na taarifa sahihi. Hivyo tunataka sekta ya maji tuweze kuwa mfano wa kutoa takwimu sahihi za utekelezaji wa miradi, hatua za miradi iliyofikiwa, kiasi gani cha fedha kimetolewa na hatua zilizofikia za shughuli mbalimbali.
Naitwa Joash Nyitambe, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA, Wizara ya Maji. Wizara ya Maji tumeanzisha mifumo mikubwa ya pamoja. Naposema mifumo ya pamoja ni kwamba mifumo inayotumiwa na wizara pamoja na taasisi zake zote. Huu ni utekelezaji wa sheria ya serikali mtandao namba 10 kwa mwaka 2019. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa ni kwamba wizara itakuwa inatoa taarifa zake moja kwa moja kwa wadau wake kupitia kwenye simu za mkononi, badala ya tulivyozoea kwamba taarifa lazima upate kupitia kwenye kompyuta mpakato au desktop. Sasa hivi kila kitu ni kiganjani.